Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee GCLA.
Tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi.
Habari ya wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Katika kipindi chetu juma hili tunaangazia namna ambavyo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kupitia Kanda Mashariki ilivyotoa mafunzo ya usimamizi, uhifadhi na usafirishaji wa kemikali kwa wadau wa kemikali yaliyofanyika jijini Dodoma. Katika mafunzo hayo, aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. John Jingu, ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, amewataka wadau hao kuzingatia matumizi salama na sahihi ya kemikali ili kuchochea maendeleo katika nchi yetu.
Mafunzo yanaendelea, kujifunza kunaendelea. Na nakumbuka tulipokuwa shuleni, shule ya msingi kwetu tulikuwa tunaambiwa elimu haina. Kwa hiyo hata usome madigrii yote ambayo yapo duniani, bado kutakuwa na vitu vipya duniani. Sasa kwenye eneo hili la kuangalia, kusimamia na kutumia masuala ya kemikali, ndio kabisa mambo mapya kila siku yanaibuka. Kumbe elimu haina mwisho na mafunzo yanaendelea. Lakini washukuru sana nyie wote. Wangeweza kuandaa mafunzo haya wakabaki wenyewe tu, tukabaki wenyewe tu hapo. Mmeona umuhimu wa mafunzo haya, mkaja. Mmetoka sehemu mbalimbali katika kazi zenu, mmeacha kazi zenu huko, mkaona haya mafunzo ni muhimu kwetu, mkaitikia wito na mmekuja hapa, mmetumia muda wenu, rasilimali zenu, mmeacha majukumu yenu kwa sababu mnathamini ambacho mnakuja kukipata hapa. Kwa hiyo na sisi kwa kweli tunakithamini sana, tunathamini uamuzi wenu huo na tunawapongeza sana, asanteni sana. Ndugu zangu, hapa tangu jana tunafanya mafunzo ya wasimamizi wa kemikali. Wasimamizi wa kemikali. Nikawa najiuliza, nilikuwa na reflect hivi kuna engo gani au kuna sekta ipi ya maisha, kuna eneo lipi la maisha ambalo unaweza ukaenda ukafanya vizuri tu bila kemikali? Si jaribu kutafakari tu. Ni eneo lipi la maisha ambalo katika maendeleo ya kisasa ambalo haliguswi na matumizi ya kemikali? Nikawa naangalia nguo nilizovaa. Hizi nguo hizi kwenye mchakato mpaka zikawa hizi kemikali zimetumika, si ndio? Nikawa naangalia maji ambayo tunayo hapa. Ile plastiki ile mpaka imekuwa hapo, ikaja imekaa pale mezani pale, kemikali zimetumika. Baada ya hapa, nadhani baada ya hapa, mmepata chai, breakfast. Tutaenda kupata breakfast. Kwenye breakfast kutakuwa na sukari, kuna vile vikombe na nini. Kwenye vyote vile ambavyo tutatumia, huwezi kukosa eneo au jambo au kifaa ambacho kimetumia kemikali. Na vyakula, nikakumbuka jana nilipita supermarket nikanunua baadhi ya vyakula. Vyakula vile vimekaa pale supermarket muda mrefu, lakini havijaharibika, vimehifadhiwa kwa kemikali. Sasa hebu niambie, hivi ni sekta ipi ambayo haigusi matumizi ya kemikali? Tusipozitumia vizuri kemikali kuna madhara. Kemikali zisipotumika vizuri kuna nini? Kuna madhara. Ndio maana mko hapa, sio? Kuna madhara. Na madhara haya mnayajua. Nyie mnayajua zaidi. Kwa hiyo zinaunguza, zinaumiza. Na Tunafahamu kwenye maeneo mbalimbali kuna watu wameunguzwa na kemikali. Mtu anaweza kitenda kamwagiliwa tu kemikali akaharibika, kama ni sura, kama ni zinaharibu. Kumbe kemikali zisipotumika vizuri, madhara mojawapo ni hiyo, inaleta maumivu kwa watu, inaweza kaleta madhara kwa kuunguza, ni korosi. Lakini kuna baadhi zinalipuka. Kuna baadhi kama methanol, Methanol na acetone, mtanikumbusha nyie, mimi nimesahau, nakumbusha kemia huko nilisoma zamani. Zinalipuka na zingine zinaweza kuleta milipuko mikubwa sana. Angalia zile ambazo zinatumika kule kwenye migodi. Ammonium nitrate ikitumika vizuri inatusaidia, tunapata madini huko. Wanalipua mamiamba yale, tunapata madini. Isipotumika vizuri, isipokuwa handled vizuri, inaweza kuleta madhara. Na mtakuwa mnakumbuka mwaka 2020 kule Beirut, ammonium nitrate ililipuka na ikaleta madhara. Watu nadhani kama 218 hivi walifariki, watu kama 3,000 walikuwa displaced, ilibidi waondolewe kwenye maeneo ambayo walikuwa wako pale, lakini watu 7,000 walipata majeraha. Hiyo hiyo ammonium nitrate ambayo tunaitumia kupata nini kwenye mlipuko kule wapi? Nadhani kwenye migodi huko, sio? Ina faida. Hiyo hiyo sulfuric acid au hydrochloric acid au asidi nyingine ile ambayo tunaitumia kwa kifaida kwenye maeneo mengine inaweza kaleta madhara.
Pia Dr. Jingu ametoa rai kwa wadau kuendelea kutoa elimu kwa wadau wengine ili taifa liendelee kuwa salama katika matumizi ya kemikali.
Nataka nitoe wito kwenye mambo mengine machache. Moja, kuendelea kutoa elimu na mafunzo kwa watu wetu wanao watendaji wetu. Sisi ni baadhi tu hapa, lakini tunao watu huko kwenye viwanda vyetu, ndio wasafirishaji, madereva wetu kwenye malori yetu. Naambia tuna malori kama zaidi ya ngapi? Kama 6,000 na kitu hivi. Wote wapate elimu na mafunzo ya matumizi sahihi ya kemikali kulingana na shughuli mlizonazo. Hilo si linawezekana ndugu zangu? Basi wito wangu ni huo. Twendeni tukatoe. Sisi tutapata mafunzo haya, na tukitoka hapa tukawe sisi na waelimishaji, watu wa mafunzo kwa watu wetu huko walipo. Lakini pia matumizi sahihi, matumizi ya teknolojia za kujilinda, PPEs. PPEs ile nini mnaziita nini zile? Vifaa kinga. The protection equipments. Vifaa kinga inaweza kuwa ni gloves, inaweza kuwa ni chochote kile. Maski, inategemeana ni kitu gani, ni kemikali gani mnatumika, mnaifanyia kazi. Sasa hiyo tuwe nazo ndugu zangu. Kuna kipindi niliona, nilikuwa naangalia kuna documentary moja, tena sio nyingi, na haikuwa Tanzania. Walikuwa wanaonyesha kiwanda fulani kwenye moja ya nchi za Middle East huko, jinsi ambavyo wafanyakazi wanatumia mikono yao kwenye shughuli za kemikali na jinsi walivyoathirika. Hiyo sio sahihi. Tuwatafutie vifaa vya kuwakinga, vifaa kinga ili waweze kuwa salama, lakini pia na waweze kuwakinga na wengine. Lakini kingine ambacho nataka kuwaomba ni kufanya tathmini za mara kwa mara. To conduct regular audit ya maeneo ya usalama katika maeneo yetu, vifaa vya usalama katika maeneo yetu, mifumo ya usalama. Mkifanya hizo regular audit, tathmini hizo za mara kwa mara, ukaguzi wa mara kwa mara, mtaona maeneo ambayo yana gap na maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa zaidi. Si ndio ndugu zangu?
Lakini lingine ni kwamba tuendelee kuzingatia hizo kanuni na miongozo ya usalama, safety protocols na maintenance procedures kwenye maeneo yetu.
Dr. Fidelis Mafumiko ni mkemia mkuu wa serikali na hapa anaweka wazi namna ambavyo mamlaka inavyoendelea kuboresha mifumo ya utoaji huduma kwa wateja.
Katika kuendelea kuboresha utekelezaji wa sheria ya kemikali na kanuni zake sambamba na utoaji wa huduma kwa wadau, maboresho mbalimbali yamekuwa yakifanyika ikiwemo kuhama kutoka utoaji wa huduma kwa wadau kwa wao kusafiri kutoka maeneo yao kuja kwenye ofisi za taasisi au mamlaka kwa ajili ya kupata huduma. Sasa tumeimarishwa kutoka utoaji wa huduma kwa zaidi ya asilimia 90 kutoka utoaji wa huduma uliokuwa wa ile moja kwa moja kufika ofisini kwenda kupata huduma kwa njia ya mtandao. Tuna mtandao, tuna mfumo wa kielektroniki ambao unaturahisishia namna ya kuwafikia na kuwasajili. Kwa hiyo maboresho imeimarika, naweza kusema eneo hili la usajili kwa zaidi ya asilimia 90. Katika kipindi hicho ambacho huduma zilikuwa zikifanyika kwa mtu kusafiri kutoka eneo lake na kuja ofisi za mamlaka, huduma ya utoaji vibali ilikuwa inachukua siku 4 hadi 5. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuimarisha huduma hiyo inaweza kutolewa ndani ya lisali moja kama tu muhusika ametimiza matakwa ya sheria. Pia usajili wa wadau ambao ulikuwa unaweza kuchukua muda mrefu, kwa maelekezo pia ya serikali umeweza kuwa unafanyika ndani ya mwezi mmoja, na penyewe kama taratibu zote na matakwa ya sheria yamekidhi.
Nao wadau wa mafunzo hayo wanaweka bayana namna ambavyo mafunzo hayo yatakavyoleta tija katika utendaji kazi wao wa kila siku.
Mafunzo kupitia mkemia mkuu kuhusiana usalama wa kemikali kwenye viwanda na mazingira kwa jumla pote yamekuwa yenye kutujenga sana sana sana. Mimi tayari nilihudhuria mwaka 2017, lakini baada ya kuhudhuria tena kwa mara ya pili nimeona kuna mabadiliko mengi, na hasa inapohusu mambo ya precursor chemicals. Kila siku precursor chemicals zinazalishwa nyingi tu za aina tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya uchepushaji wa dawa za hizi tunazozitumia kwenye viwanda na kwenye maabara. Kwa hiyo mkemia mkuu amefanya jambo zuri sana kutuita kila mara, kutupasha development au maendeleo ya kemikali duniani kote.
Ni mafunzo muhimu sana kwa wadau wote wa kemikali, hususan kwa sisi ambao tunateketeza kemikali. Mafunzo haya yanatusaidia kuelewa njia bora za uteketezaji kemikali, njia za kuwasiliana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali endapo tutapata changamoto wakati tunafanya zoezi la kuharibu kemikali taka. Lakini pia mafunzo haya yanatusaidia kuelewa jinsi ya kutambua aina za kemikali na ile level yake ya toxicity, tunasema toxicity level, pia na njia ipi sahihi ya kuharibu. Lakini pia mafunzo haya yametusaidia sisi kukutana na wadau mbalimbali ambao wao ni kama wadau wenzetu katika hii kazi nzima ya kudili na kemikali.
Sisi tunatumia sana rangi, na rangi kama unavyojua ni moja ya kemikali. Kwa hivyo ile tu kujua kwamba rangi ni kemikali, then tutakuwa tunachukua tahadhari zote isiweze kuleta madhara kwa sisi ambao tunafanya kazi pale, lakini na wale ambao wanatufanyia kazi, contractors.
Tunadili na bidhaa ambayo kimsingi ni bidhaa hatarishi sana. Katika kuihandle inahitaji umakini na uelewa wa hali ya juu sana. Tumeona mfano wa ile Beirut ilivyotokea. Maana yake nini? Inahitaji umakini wa hali ya juu sana ili tuihandle katika namna inayotakiwa na tuweze kupata final product ile ambayo tunaitarajia, hususan katika upataji wa madini migodini. Maana yake nini? Hiyo hiyo bidhaa tukiihandle improper, maana yake italeta madhara makubwa sana kwetu sisi tunayodili nayo na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Sasa basi, mwanzo sikuwa na hii elimu kama ambayo sasa tumeipata. Maana yake nini? Kwa sasa nataka kusema kwamba Nitakuwa balozi mzuri kwanza kule kwenye taasisi yangu, nitawaelekeza vizuri wale ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria, na naomba tena shido kama hizi ziendelee kujirudia mara kwa mara, kwa sababu zinatusaidia sana katika kuimprove uelewa wetu na jinsi gani ya kuweza kuzihandle hizi product.
Tumenufaika sana na haya mafunzo kwa sababu ni mafunzo ambayo yanatufanya kuwa wabibu wabobevu kwa ajili ya kwenda kuwanufaisha au kuwalisha hao walioko maofisini kwetu. Kwa hiyo ninashukuru sana taasisi au idara hii kwa kutaka kutujuza yale ambayo yanaweza yakatupa neema huko tunapotoka. Mafunzo haya yanaweza kuleta tija kubwa sana kwa sababu tumeingiziwa knowledge either tulikuwa tunaifahamu ila tulikuwa hatuifahamu zaidi. Kupitia hili ni kwamba tayari tutakuwa tumeshakuwa wabibu wabobevu na tutaongeza ufanisi na kuhakikisha kwamba kama kuna kiashiria chochote cha chemical ambacho kinaweza kikaleta madhara kwenye sehemu zetu za kazi, inakuwa ni nzuri sana na tuna uwezo wa kuhakikisha jambo hili tunaliweka sawa na changamoto kama hizo zisije zikajitokea.
Nafasi nzuri ya kujifunza yametongezea mwanga kufahamu namna bora ya kukabiliana na hivi vitu. Kama unavyojua kwamba kila kitu katika maisha ambayo tunaishi inahitaji kuwa na chemical, kuanzia hata vyakula ambavyo tunatumia ni chemical pia. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mafunzo yameenda mbali zaidi.
Sisi kama wadau tunaamini mafunzo haya yatatusaidia katika kutimiza majukumu yetu na kutoa huduma pamoja na kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara za mizigo hatarishi.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Mashariki, Danstan Mkapa, anaeleza lengo la mafunzo hayo huku akiweka wazi mikakati ya mamlaka kuwafikia wadau wengi zaidi katika utoaji elimu ya matumizi salama na sahihi ya kemikali.
Mafunzo haya kama ilivyokuwa kauli mbiu yake ni mafunzo ya mwaka. Naposema mafunzo ya mwaka ni kwamba pamoja na kwamba huko nyuma hawa wasimamizi wanafundishwa vitu mbalimbali pamoja na madereva yao, lakini ni kama kuwakumbusha yale masuala muhimu hasa ambayo yanatakiwa wayazingatie na kwenda nayo kwa mwaka unaokuja. Ndio maana tunaita mafunzo ya mwaka. Mikutano hii pamoja na mafunzo haya ya kujengeana uelewa wa mara kwa mara yanaleta tija kubwa, kwa sababu yanafanya wao kuwa kama sehemu ya mojawapo ya watu wa karibu sana wanaotekeleza hizi sheria zinazosimamiwa na mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu tunavyowaita hivi mara kwa mara wanakuwa wanakumbuka kwamba mkemia mkuu wa serikali au sheria ya usimamizi wa kemikali inataka nini, au sheria ya kusimamia maabara zinataka nini. Na vile vile tunaelewa kwamba kuna mabadiliko yanafanyika mara kwa mara kwenye hizi sheria na kanuni. Kwa hiyo tunapokutana nao tunawaeleza hayo mabadiliko ambayo yametokea kwenye hizo kanuni, lakini vile vile kuna miongozo huwa inaandaliwa, miongozo kama kwa mfano ya kusimamia kemikali hizi ammonium nitrate, miongozo ya usajili wa maabara ambayo huwa inatolewa mara kwa mara. Hiyo miongozo inatakiwa wawe wanaambiwa inapotolewa na kukumbushwa. Mikakati ipo ambayo kwa mfano kuwafikia wadau wengi zaidi, manake ni kwamba tutaenda kwa wanafunzi mfano wa shule za sekondari, tutaenda kwenye vyuo mbalimbali. Hiyo ndio mikakati ambayo iliyopo sasa hivi. Tunaenda mpaka kwa wale watumiaji wadogo kama wajasiriamali wa kemikali. Mikakati mojawapo kuhakikisha kwamba kemikali zinakuwa, udhibiti unakuwa wa karibu zaidi. Lakini vile vile mikakati mingine kutumia hata vyombo vya habari katika kutoa hizi elimu juu ya matumizi salama ya kemikali. Ili lengo kwamba kuhakikisha kwamba kemikali haizuru afya ya mtu wala mazingira.
Wito kwa mamlaka ukatolewa hapa.
Wito wangu kwa mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali ni kujenga uelewa mpana kwa watumiaji wa kemikali, waagizaji na wasafirishaji wa kemikali ili watambue sehemu sahihi ya kupeleka kemikali taka zao, kwa sababu wengi wana kemikali taka katika maofisi yao, viwandani, hawajui wapi pa kupeleka. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ijenge uelewa, awareness, kwa watumiaji, waagizaji na wahifadhi wa kemikali.
Ushauri wangu kwa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ni kutaka kuimarisha mafunzo haya yawe ni endelevu.
Yawe ni mafunzo ambayo kila baada ya muda kadhaa tunaweza kuitwa na kujumuika kama jinsi tulivyojumuika ili tuweze kuwanufaisha na wale ambao wako chini yetu.
GCLA pia iendelee na programu hizi za kuwashirikisha stakeholders wao, nikimaanisha sisi pamoja na wateja wetu, ili waendelee kuwapa hizi elimu, ambapo hata sisi tutakapokuwa tunaenda kwa wateja kuwaelekeza, basi iwe tunatumia nguvu ndogo sana, kwa sababu hata wao wameshiriki, wanajua jinsi gani ya kuzihendo. Kwa maana mwanzo tumekuwa tukipata kazi kubwa sana. Kwa mfano hizi DG muda wake wa kuzitoa bandarini au bandari kavu mwisho saa 12 jioni, lakini utakuta mteja anahitaji atoe hata saa 3 usiku, saa 4 usiku, ni kwa sababu haelewi. Kwa ile elimu ambayo sisi tulikuwa nayo, tumekuwa tukiwaelimisha, wanaona kama tunawabana. Ni nzuri sana kama hii sasa wataipata kutoka kwenye organ husika, nikimaanisha kutoka kwa GCLA wenyewe, kwamba product za design muda wake wa kutoka ni mwisho muda fulani, na sio muda tu, hata handling care zake muda fulani. Umeona eh? Lakini pia hata kuna wale ambao, maana sisi wateja wetu ni wale ambao wanasafirisha, lakini pia wateja wetu wengine ni wale ambao wanahifadhi, wateja wetu wengine ni wale ambao wanatumia. Kwa hiyo kama GCLA wanatakiwa kuwaleta wote kwa pamoja, wakawapa mafunzo haya ambayo sisi tunayapata tukiwa nao kwa pamoja, ili kwamba yule anayehusika na uhifadhi basi ajue anaanzia wapi, anaishia wapi. Yule anayehusika na importation ajue kwamba anatakiwa afanye nini katika kukidhi zile taratibu za kuimport, maanake permits na taratibu zingine zozote kwa upande wa GCLA. Na yule ambaye anahusika kama transporter kusafirisha hizi bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatakiwa akidhi awe na vitu gani vitakavyoweza kumsaidia kuweza kufikisha sehemu sahihi katika hali ya usalama.
Hizi kozi au training iwepo kila mwaka ili watu waweze kujikumbusha yale ambayo labda katika kipindi cha mwaka mzima wameyasahau, ni kama kuwa revise waweze kuwa compliance muda wote.
Kwa niaba ya wadau wote, aendelee kutengeneza mafunzo kama haya ili kusudi ku create awareness au kufanya watu tuwe tunaelewa mara kwa mara kitu gani kinatokea duniani na namna gani sisi tunaweza tukajiweka katika mazingira mazuri ili kusudi kulinda watu wetu, afya zao pamoja na mazingira yetu kwa jumla hapa Tanzania.
Na wito ukatolewa kwa wadau.
Kama tu mkemia mkuu anavyotushauri na hata katibu mkuu alivyotushauri, kemikali ziko kila mahali. Kila kitu unachofanya, unapopita, kila mahali kuna kemikali. Kwa hiyo sasa mimi nashauri wadau wenzetu, tunapopata kualikwa na mkemia mkuu kwenye mafunzo kama haya, tujitokeze ili kusudi kupata elimu. La sivyo tunaweza tukawa tunaingia kwenye matatizo mazito, kumbe tayari elimu inatolewa, na ikitolewa basi tuifuate ili kusudi kuweza kukidhi mazingira na kuweza kukidhi jinsi ambavyo usajili wa serikali unavyotaka.
Hichi ambacho tumekipata kutokana na mafunzo ambayo tumepewa na GCLA, twende tukawe mabalozi wazuri kule kwa ngazi za familia mpaka ngazi za kitaasisi pia. Mafunzo yamejumuisha taasisi pamoja na mashirika mbalimbali. Kwa tutoke sasa sisi kama supervisors katika mambo ya chemical, twende tukawe mabalozi wazuri, tukatekeleze haya pia. Kwa wito kwangu tukatoe elimu ili jamii, kwa sababu saizi jamii nyingi zinaathirika na hizi chemical. Kwa hiyo tukawa mabalozi wazuri kwa ajili ya kumitigate hii tatizo ambayo tulipata kama nchi pia.
Kando na mafunzo hayo, wadau hao walipata nafasi ya kutembelea kiwanda cha mbolea ili kujifunza uhifadhi na uzalishaji wa mbolea. Halifan Abdalla anaelezea faida ya kutembelea kiwanda hicho cha mbolea.
Tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo na mafunzo haya yamechukua karibu siku 4, leo ni ya 4, na leo tupo hapa katika kiwanda hiki cha mbolea kujifunza zaidi jinsi gani hawa wadau wenzetu wanafanya katika masuala ya kutunza ama kuhandle zile chemical product katika process zao ambazo wanafanya ili mwisho wa siku kuzalisha mbolea. Kwa kweli ni mafunzo ambayo yana tija kubwa kwetu. Ni mafunzo ambayo yataleta mabadiliko, lakini vile vile yatatumia vizuri kuhakikisha kwamba hizi chemical tunazitumia katika hali ambayo inaridhiwa, hali ambayo pengine inakubalika Hasa kwa mujibu wa miongozo ya mkemia mkuu wa serikali. Lakini zaidi ni kwamba pengine lo bora zaidi ni kwamba hatukujifunza tu mafunzo nadharia, lakini baadhi ya mafunzo tumepata kwa vitendo. Kwa hivyo hii kwa kweli ni fursa kubwa kwetu, na tunaahidi tutakuwa mawakala wa bora na wasimamizi bora wa kemikali katika maeneo yetu ambayo tunayasimamia. Kwa hivyo niseme tu na nichukue fursa hii kuishukuru Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali kuendeleza mafunzo kama haya kila mara na kuwashirikisha wadau ili mwisho wa siku tupate hizi chemicals zisituathiri sisi watumiaji na vile vile na wale ambao wanazihendo ama wanazitumia kuzalisha bidhaa kama sisi binafsi.
Kwa upande wake, mkaguzi wa kemikali kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Jeremia Nkulukulu, anaelezea faida ya kutembelea kiwanda hicho cha mbolea kwa wadau hawa wanaojishughulisha na masuala ya kemikali.
Mamlaka Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ukiacha kusajili na kuwatambua wadau na kutoa vibali na masuala mengine ya ukaguzi, tuna jukumu la kutoa mafunzo kwa wadau wetu ili kuongeza uelewa juu ya matumizi salama ya kemikali. Sasa kupitia kipindi hiki ambacho tulikuwa na mafunzo na wadau wetu kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 kwa siku hii ya leo, tulikuwa tumetengeneza platform ya kuwa na site visit. Na moja ya eneo ambalo tumefanya site visit ni katika eneo la kiwanda hiki. Katika ukaguzi wetu huu tumepitia katika maeneo ya utunzaji wa malighafi zao wanazozitumia katika kuzalisha hizo mbolea, lakini pia tumepita kwenye maeneo yao ya maabara ambapo wanafanya uchunguzi wa bidhaa zao ambazo wanazalisha, ambapo ni maeneo muhimu sana kwa sababu wanatumia kemikali mbalimbali katika mazingira tofauti tofauti, ikiwemo wakati wa titration na maeneo mengine. Tumeona wanafanya vizuri, wana fume hood ambazo zinaweza hata kuwasaidia wale watumiaji wa hizo kemikali wasiweze kuathirika, na wanatumia vifaa kinga ambavyo vinalinda. Tumeona wanafanya vizuri na tumefarijika na tumefurahi, tumejifunza mengi kulingana na shughuli wanazozifanya.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila Jumanne saa 1 kamili usiku. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, mimi ni Okelo Thomas. Kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia